Hapana shaka Pascal Kabombe yuko tayari kuungana nasi kutoka Superdome Masaki ambako mkutano mkuu wa mwaka wa Yanga unaendelea. Pascal, habari za huko? Kwa sasa hivi mkutano upo katika hatua zipi labda?
Kinachoendelea ni uhakiki wa wanachama, na wanachama hawa wamegawanywa katika kanda tofauti tofauti. Na sehemu meza ya kwanza kama ambavyo kameraman wangu anajitahidi kukuonyesha, hiyo ni kanda ya kaskazini, kwa hiyo ni kanda ya nyanda za juu kusini, na mikoa ni ya Mbeya, Songwe, Iringa, Ruvuma, Njombe, Mtwara na Lindi. Hiyo ndio kanda yao, na ile pale inaonekana kwa mbele pale ndo meza yao. Kanapoonekana Bwana Kindoki pale, pale ndo meza yao kwenye kanda hiyo. Lakini ukitoka pale kwa Bwana Kindoki ukasogea mbele kidogo, hiyo ni kanda ya ziwa na upande wa magharibi ambapo ni Mwanza, Mara, Kagera, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Simiyu, Geita, Katavi na Rukwa. Hiyo ndo meza yao. Lakini meza ya tatu hii bana imefichwa na Bwana Edwin Kaisi, rafiki yako huyu, anatoa maelekezo. Meza hii ni kanda ya kati na kaskazini kwa mikoa ya Dodoma, Arusha, Tanga, Kilimanjaro, Singida, Morogoro na Manyara. Na mwishoni kule kabisa kuna meza nyingine tena ya tatu, ile ni kanda ya pwani kwa mikoa ya Dar es Salaam, Unguja, Pemba, Pwani Kusini, Pwani Kaskazini pamoja na diaspora. Diaspora ambao wamekuja mpaka sasa hivi wametoka katika nchi tano. Tumeona wanachama wa Yanga kwa tawi la Yanga Kongo, kuna China wamekuja hapa, kuna Kenya pia wamekuja hapa. Utaweza kuwaona kama ambavyo wanazidi kuonekana pale kwa Bwana Jecha, wenyewe wale ni wa diaspora ambao wametoka nje. Na kule mwishoni ambapo tunamuona mzee wetu unamfahamu vizuri sana, yeye yuko kwenye ile kanda ambayo diaspora anakwenda kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Sasa ukiacha hizi meza maalum za kuhakiki wanachama, nikupe taarifa tu Bwana Mahmoud bin Zuberi kwamba jumla ya mpaka sasa matawi ya Yanga ni 1310.
Ndio.
Matawi 1310 ambayo kikawaida kwa maana kwamba mkutano mkuu anakwenda wanachama watano. Kwa hiyo unaweza ukachukua kalkuleta yako hapo, najua huo unakaa na simu karibu, ukachukua 1310 ukazidisha mara tano. Hiyo ndio idadi ya wanachama ambao wanatarajiwa kuwepo leo kwenye ukumbi huu wa The Super Dome. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo wanapokea sasa wanachama. Lakini sasa nikulete sehemu nyingine ambayo utatuia radhi, maana kamera tunaibeba hapa, Bwana Machota akimsaidia Bwana Ngasa, ili nikuonyeshe jambo lingine ambalo linaendelea hapa. Picha yetu itakuwa inacheza cheza, lakini ndio hivyo. Huku ni upande pa kupumzikia ambapo pameandaliwa na wadhamini wa Yanga. Wakati unasubiri uhakiki au umeshafanya uhakiki, lakini sasa unasubiri wewe uweze kuingia ndani ya ukumbi. Hapa ni kwa wadhamini wa Yanga kwa maana ya GSM pamoja na Haya, wenyewe ndo wamepaandaa hapa kwa ajili ya watu wao kuja kupumzika na kupata kinywaji kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo kuna wadhamini tena wengine. Ukitoka hapo wameandaa sehemu nyingine kwa maana ya wadhamini wakuu sasa wa timu ya Yanga, kama ambavyo unaweza kuonyeshwa kule, wako kule na wenyewe pia wameandaa sehemu maalum kwa ajili ya wanachama wao. Hapa kuna sehemu maalum imeandaliwa na ambao tayari wamehakikiwa wako pale, na kwa mujibu wa Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga ameniambia tukimaliza kwa hapa nje tuzungumze na wale ambao tayari wameshahakikiwa.